Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuwaletea kitu kingine zaidi kipya kabisa kinachofanya nywele zako zinarefuka, kinachofanya nywele zako zinakuwa nzuri na zenye kupendeza, kujaa kwa haraka na kuwa nyeusi zenye mvuto wa kupendeza. Hata ukizichana haziwezi kukatika pindi unapokuwa unatumia RAYROSE Hair Mask. RAYROSE Hair Mask ni bidhaa mpya ambayo nimeitoa kwa sasa hivi na ni bidhaa ambayo inafanya nywele zako kuwa nzuri na yenye kupendeza na mvuto zaidi. Bidhaa hii ni bidhaa ya asili ambayo imetokana na matunda na mitishamba kwa ajili ya kufanya nywele zako kuwa nzuri. Hii nimewarahisishia kwa wale ambao watakuwa wanapata tabu wakitoka makazini wamechelewa, wanatafuta sijui, kwa mfano unatafuta labda parachichi, karoti, aloe vera, mwarobaini, vinakuwa ni vigumu kuvipata kwako. Mchanganyiko huu wote upo humu katika RAYROSE Hair Mask, utaipata yote humu, na kwa hali hiyo nimeifanya hii kuwa njia rahisi zaidi kutumia nyumbani pindi unapokuwa na muda. RAYROSE Hair Mask unaweza ukaitumia muda wowote pindi unapokuwa unahitaji kuifanya. Unaweza ukafanya asubuhi, unaweza ukafanya pia mchana, unaweza ukafanya usiku, ni kulingana na muda wako wewe. Jinsi ya kutumia RAYROSE Hair Mask: chukua vijiko vitatu vya RAYROSE Hair Mask ambayo ni ya unga tayari. Pia chukua yai la kienyeji kama utakuwa nalo nyumbani. Chukua pia na asali, changanya vijiko vitatu. Pia weka mafuta ya maji vijiko vitatu. Baada ya hapo, changanya mchanganyiko wako, utakuwa mzuri zaidi. Kisha paka kwenye nywele kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Baada ya hapo, vaa kofia ya plastiki ndani ya dakika 45 ama ndani ya saa moja. Kisha osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Baada ya tu unapomaliza kutumia RAYROSE Hair Mask, utaona matokeo na mabadiliko ya nywele zako kwa wakati huo huo. Haisubiri mwezi wala wiki wala siku, bali ni muda huo huo unapokuwa unaosha nywele zako utakuwa unaziona. Kwanza inanenepesha nywele, nywele yako inakuwa nene na yenye kuvutia na ni nyeusi. Baada ya hapo, ifute vizuri nywele yako, paka mafuta yako vizuri, hakikisha nywele yako inakauka vizuri, ndipo uweke upake mafuta na uchane nywele yako vizuri. Kama una nywele natural na pia kama una nywele yenye dawa, unaruhusiwa kutumia hair mask muda wowote ule, haichagui haibagui, maana hii ni kiboko yayo, inafanya nywele yake kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, na unapohitaji.